Kuna nini?
Kuna kitu kimepita hapa fya.
Wacha uoga, wasiwasi wako tu. Twende nyumbani.
Wasiwasi eh? Mwenzako mimi moyo wangu hata uendi sawa.
Usijali, twende nyumbani.
Kijiji kimepoa.
Aliyepika hiki chakula naye?
Ni mimi mume wangu.
Vipi? Mjomba wangu.
Mbona sura yako umeikunja namna hiyo, umebadilika? Ulikuwa na sura mahaba. Haya.
Unahisi ataweza huyo?
Ataweza tu.
Nini? Kuweza nini?
Kile nilichokwambia.
Sawa. Mkaribishe.
Kumbe uko serious.
Karibu nyumbani.
Uko serious?
Mimi huwa sili mataputapu kama mbwa. Sawa?
Ndio mume wangu.
Haraka kunipikia mimi nile. Pumbafu.
Dada, mbona umebeba kosa ambalo sio lako na ingawa mimi ndo nilopika?
Mdogo wangu, najua wewe ni mgeni kwenye maisha ya ndoa. Nataka nikufundishe jinsi gani ya kuishi kwenye ndoa. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada. Basi ngoja mimi niende nikapike mimi.
Ah, hapana mdogo wangu. Unadhani mume wetu akikuona unapika, kilichotokea hapa kitatokea mara mbili zaidi. Kwa hiyo acha nikapike tu mwenyewe, wewe fuata maji. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Hey, vipi? Mbona kuja unaima? Umemwona nyoka?
Mume wangu, kwa macho yangu haya mawili nimemwona Sasha.
Tokea umezaliwa ulishawahi kushuhudia kwenye macho yako kile ulichokiona hapa kwangu?
Ah, ndo kwanza leo.
Sasa kama hujawahi kushuhudia, kwa nini umeogopa?
Sinaonaga kwenye vitabu vya dini mtu akifungwa vile maana yake ni maiti na lile vazi ni sanda. Sasa nimekuja hapa nimeshangaa na kuona wewe unamfunga maiti sanda, halafu uko na sindano mwenyewe unatatabu wako unavuta tu nyuzi unavuta tu nye. Ndo nikajiuliza huyu vipi, mbona hata sio ni msiba ile eneo.
Alafu anafunga sanda mtu aliyekufa. Ndio maana naogopa.
Sawa. Toa hiyo kofia yako. Upo tayari kumuoa binti yangu?
Tujage lolo. Umemwona nani? Hii inawezekana vipi umemwona Sasha?
Ndiyo, nimemwona Sasha. Tena yupo na kijana mmoja, wameshikana mikono.
Umemwona maeneo gani?
Pale kwa mzee Makune. Karibia na kwao.
Mke wangu. Hebu niachie mimi swala hili. Mahali imepenya kuna ubongo. Yaani limepenya ndani, linakula akili yangu mdogo mdogo. Nilindage.
Mjibu.
Ndiyo, niko tayari. Ndio maana nimetoka mjini nimekuja mpaka huku kwenu. Lakini sielewi elewi.
Kwa sheria ya hapa kwangu, yule anayetaka kumuoa binti yangu, cha kwanza kabisa unatakiwa kunyoa kipara.
Umelogwa we. Kipara? Sinywe. Sikia mzee. Mie nafanya kazi baba shop Sinza. Kazi yangu saluni. Ukiwa na nywele kama hizi, muda mwingine unanyoa pembeni namna hii, mteja akija anakwambia we, na mimi ninyoe kama ulivyonyoa wewe. Haya, nikinyoa kipara. Wateja wangu wengi vijana. Kijana gani anapenda kunyoa kipara? Mimi sinyoi kipara. Sasha, mwambie mjomba wako sinyoi kipara mimi bwana.
Hujamuelekeza wewe?
Nilishamuelekeza kila kitu.
Sasa kijana, tii amri bila shuruti.
Nilikwambia mjomba wangu kazi yake ni kuandaa maiti. Akishamaliza wafiwa waje kuchukua maiti yao na kwenda kuzika.
Sawa, lakini mbona alikuwa ananikazia macho kuniambia kwamba unatakiwa kunywa kipara? Iko kipara kina maana gani katika nyumba hii? Kwani mtu akiwa na nywele hapa ndo hana akili au?
Kwani wewe ukinyoa unapungukiwa nini?
Umerogwa we. Mie nikwambie sinyoi kipara. Katika maisha yangu sinyoi kipara. Mie ni handsome boy. Nina bonge la komwe. Hebu angalia komwe langu hili. Nitaonekana vipi nikinywa upala mimi? Hawataka nichekwe. Sitaki kunywa upala. Masharti ya kwanza tunishashindwa. Kwanza mjomba wako mwenyewe nishaanza kumuogopa. Nipe begi langu naondoke da.
Embu acha kunitia aibu. Hapa ni ukoni kwako. Na wakati tuko da, uliniambia tuje kwa wakwe zako ili uweze kuwajua. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani.
Nakutia aibu mie, si ndio? Sasa kama hutaki kunitolea begi langu, mimi siingii humo ndani. Jomba lako limeingia kwenye sura ngumu. Mimi naondoka zangu da. Nyumbani unapajua utaniletea nguo zangu.
Sidhani kama utafanikiwa.
Kivipi unasema maneno kama hayo? Sikia nikwambie. Hata sijali mwenzako, I don't care. Nitafanikiwa tu. Mimi nakalili njia. Let's go. When I'm talking about follow me. Kumbukumbu nilipita njia hii wakati nimefuatana na yule kifurugobe. Kasoro mkia ananipeleka kwa mjomba wake, mjomba mwenye sura ngumu kweli kweli. Lakini nilitokea njia hii, tulienda njia hii. Hapana, hii hapa ya mbele. Songa mbele chumvi.
Huko nako kwenda hamna njia.
Kipara ngotwa. Nini sasa? Wewe zombi. Haujui? Mbona umenyoa kinywele kimoja hapo? Why did you not sometimes?
Naitwa Kiparangoto aka Musa. Hakuna aliyeweza kuingia kwenye hichi kijiji akaacha kunyoa kipara akatoka akiwa salama.
Mwenyekiti, huu ni mchumba wangu ametokea mjini. Na kama taratibu za kijiji chetu hiki ulizoziweka, mgeni kabla hajalala inabidi tumfikishe kwako tumripoti. Mchumba wangu, huyu ndio mwenyekiti wa kijiji chetu.
Karibu binti.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Umechagua binti mzuri sana. Hakika ni mrembo. Sasa basi, siku ya leo anatakiwa kubaki hapa kwangu Mpaka kesho panapo majaliwa.
Nasema hivi, huko unakoenda hakuna njia.
Umelogwa we. Toka hapa we. Mtoto wa chuchukonzi. Watakubaka masela. Kumswali wa baba yako au ulisi huo. Ananuka kwa hapa. Hakuna njia huko. Mtoto wa kiume anabana pua, hakuna njia huko. Eh? Kaelekea wapi sasa? Aya. Hey. Hey.
Vipi kijana, haujapenda?
Ah, hapana. Nimependa.
Unasemaje wewe? Unamaanisha nini kuniambia nilale hapa? Tena na huyu mzee? Wewe utanikuta nyumbani. Tena naondoka.
Mwenyekiti, naomba nikazungumze naye. Bado hajajua taratibu za kijiji chetu.
Sawa. Nenda.
Weke jicho. Pengo nusu. Maana jina lako limevunjika, sio nikuiteje mwanya, sio pengo. Sikia. Umeniona napita hapo akasema oh, bade. Nini mbaya mpaka unasema badi?
Unaonekana ni mgeni huko eh?
Na kamba mguuni mie?
Hapana. Yaani unavyoonekana tu. Hadi unukiaji, utembeaji, wewe ni mgeni huku. Sio kama sisi.
Perfume ya mjini hiyo. Mi mgeni ndugu yangu, niambie.
Umetokea kwa mzee Kilonga?
Kilonga? Kilonga ndo nani?
Jamangu. Mimi huku sio mgeni, mimi kwetu huku. Kilonga ni mzee mmoja hivi anavaa kikofia fulani hivi chekundu chekundu, anapiga kaniki, anapiga na koti fulani hivi na vishati.
Ndo mzee huyo huyo. Sasa niko najaribu kujiuliza, huyo mzee manake nilivyokutana naye mara ya kwanza, mambo yake ajabu ajabu mpaka nikashindwa kuelewa.
Wewe huwezi kumuelewa, lakini ana maana. Na moja maana umeona ili chongo hivi ni yeye. Kanipa embe tu nimekataa. Kanipiga dole.
Aya, Kilonga na akili katoboa jicho jamani na kidole. Pole.
Ndugu yangu amekwambia ukanyoe, yani unyoe kipara. Wewe umekataa. Yaani yule hapa ni mtawala, ni mwenyekiti. Na hata huo mwenyekiti wenyewe hajagombania wala nini, kachukua kimabavu kakaa nao. Umeona bwana? Na vitu vingine, hata ukitaka kwenda mjini lazima ukamwombe ruksa yule. Ukitaka kuchinja ng'ombe wako ule nyama lazima umshirikishe. Sawa? Labda nikwambie tu kijana mwenzangu, nenda kafate masharti yake, kanyoe kipara, utulie, umsikilize yeye. Wewe una bahati sana ndugu yangu mpaka umefika hapa.
Umelogwa we. Nikajua wewe una akili timamu. Kumbe kutobolewa jicho ndo akili imekuama. Kwa hiyo utakuniambia hapa kwenye jicho hilo umetiwa kidole. Ang ang ang, kidole cha Kilonga iko. Aya, Kilonga na akili katoboa jicho jamani na kidole. Pole. Lakini nikwambie je, mi mwanaume kitovu changu kilipozikiwa akifahamu. Mi mtoto wa Nyangemba. Mama yangu mwenyewe hajapoa, wala mchukulia Nyangemba wewe. Wewe Nyangemba unamchukuliaje wewe? Unamchukuliaje Nyangemba? Umelogwa.